Mambo yanayochangia kupoteza hali yako ya kuaminika kwa watu. Mambo haya ni msingi wa maisha ya kijamii katika eneo lolote lile la maisha yako. Baadhi ya mambo hayo ni: 1. Kutenda vizuri wakati tu unahitaji kitu. 2. Majibu ya uongo badala ya kukiri kuwa hujui kitu. 3. Kujifanya unajua kila kitu. 4. Kuongelea maisha ya watu. 6. Ukosefu wa uwajibikaji unaotokana na makubaliano mliowekeana. 7. Kufanya makosa kwa kutokujali. 8. Kuonyesha kutokujali. 9. Kuahidi kupita kiasi na kushindwa kutimiza ahadi yako uliyotoa. 10. Kutokutimiza wajibu wako. 11. Kufeki maisha tofauti na uhalisia wako. 12. Tabia yako ya uchelewaji au kutokuzingatia muda. 13. Kutoa visingizio badala ya kukubali kuwajibika. 14. Kusema vibaya sehemu au eneo lako la kazi. 15. Kuonyesha upendeleo mkubwa au chuki. 16. Kudhulumu mtu au watu. 17. Kushindwa kujibu maswali ipasavyo, hasa yale yanayohitaji ufafanuzi wa majibu kutoka kwako. 18. Kutunga sheria, lakini wewe mwenyewe huzifuati. 19. Kuepuka maamuzi magumu yenye faida kwa watu wengi kwa sababu ya maslahi yako binafsi au watu wachache. 20. Kubadilisha masharti ya makubaliano mliyokubaliana. 21. Uongo. 22. Kulaumu kupita kiasi. 23. Kusema jambo hili, unafanya jingine. 24. Kutokuelewa mahitaji ya hadhira yako. 25. Kutarajia wengine wafanye kile ambacho unapaswa ukifanye wewe. 26. Kuzungumzia tatizo zaidi kuliko kutoa njia za kutatua tatizo. 27. Rushwa. Maisha ni watu, sio vitu. Kamwe usipoteze rasilimali watu katika maisha yako kwa namna yoyote ile. Ishi maisha ya kuaminika kadri uwezavyo. Usipoteze hali yako ya kuaminika kwa watu.